Taji maji. Binti, muonekano wako haufanani kabisa na tuhuma ulizokuwa nazo, ila leo upo kwenye mikono salama, mikono ya sheria. Kama utaisaidia sheria na wewe itakusaidia, na kama utaibishia basi itakuadhibu. Je, kweli wewe ni muuaji?
Ndio afande, mimi ndo muuaji,
Kwa nini umekubali?
kwa sababu nipo katika mikono ya sheria.
Hivi unaweza kunielezea uliwezaje kufanya haya yote?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa kuweza kunisaidia kufanikisha kisasi changu. Pili ni Samata, pia alinipa mchango mkubwa sana katika kulifanikisha hili.
Samata?
Ndio afande.
Ni nani Samata?
Hapana afande, nisingeweza kumtia mtu hatiani ambaye hana kosa. Yeye alijitolea tu kunisaidia ili kulipiza kisasi changu.
Unaweza kunielezea vipi uliratibu na kukamilisha matukio yote?
Kifo cha kwanza
Sivyo mjukuu wangu. Na nini? Kwani umekuwa hivi?
tulivyomaliza hapo, ndipo tukaanza kupanga mipango ya kukifanya kifo cha pili ambacho ni cha bibi yangu.
Ndio, ndo sasa hivi tunafika hapa gengeni na sio muda mrefu tunatoka. Ndio, mimi si nimekwambia kila kitu nimekifanya kipo tayari. Sitaweza kukuangusha, kwa nini uniamini? Yaani sitaweza kukuangusha. Niamini mimi. Sawa, sasa hivi tunatoka. Tupo watatu. Ah, sawa.
Eh.
Vipi na mimi ukoaje?
Umemlea vibaya huyu wewe. Shilingi ngapi sasa?
Hapa jumla 1900.
Haina neno, kata basi.
Ina maana wewe ndiye uliyetia sumu katika chakula cha Shakira, sio?
Lakini bahati nzuri au mbaya, alitokea baba mdogo. Ilibidi sasa kuchukua maziwa yaweze kumsaidia ili asife.
Lete maziwa! Lete maziwa! Maliza, maliza, mpe tena. Kunywa, kunywa, kunywa.
Yaweze kumsaidia ili asife. Ndipo hapo nilipoamua kwenda kumuua kwa mikono yangu.
Kuna uhusiano gani kati ya wewe na Bugi?
Bugi ni babangu mdogo ambaye amezaliwa tumbo moja na babangu. Baba aliamua kumsaidia baba mdogo. Alipomaliza shule alikuwa hana kazi yoyote, akaamua kumchukua na kumleta nyumbani na kumpa msingi wa kufanya biashara. Lakini baba mdogo hakufanya biashara ambayo baba aliyompangia.
Napata wiki sasa hivi sijakuona nyumbani hapo. Ulikuwa wapi?
Hapana kaka, unajua nilikwama tu huko katika biashara zangu, ndio maana mpaka hapa nyumbani nikawa sionekani.
Unataka kuniambia umeshaanza biashara tayari?
Mbona nimeshaanza.
Bugi. Na imekuwaje umeanza biashara pasipo hata kunitaarifu mimi?
Na hapa tunazungumzia biashara, labda niseme tu kabisa kitu ambacho kimenifanya nitake kuonana na wewe leo. Unajua pesa ambayo umenipa nimeitia katika mzigo. Huo mzigo inabidi niufikishe mahali fulani. Sasa kwa bahati mbaya umenasa hapa kati na kuunasua kuna kiasi fulani cha pesa ambacho kinatakiwa, pesa ambayo mimi hapa sina. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba kaka yangu hivi unisaidie, hebu niende nikaunasue ule mzigo.
Biashara gani unafanya?
Unajua kaka, mimi ni mjanja, eh? Kwa hiyo sioni umuhimu wa kupita njia ndefu kuongeza kilomita wakati njia fupi ipo. Ile hela ulionipa, kuna rafiki zangu wa zamani ambao sasa hivi mambo yao wao ni safi, wana mambo super kabisa, maisha mazuri. Nimekaa nao, nimeongea nao, wamenielekeza biashara zao. Ushanielewa eh? Kwaona mimi ndo nimeingia katika biashara hizo hizo. Biashara za haya meno ya tembo haya.
Mdogo wangu, hivi wewe una akili sawa sawa kweli wewe? Usiseme nakuuliza wewe una akili sawa sawa? Yaani wewe unajua kabisa mimi kaka yako mcha Mungu. Leo hii mimi nakupa hela ufanye biashara, eti wewe unakwenda kufanya biashara haramu. Alafu bila aibu unakuja tu eti hapa kaka, mimi biashara yangu imekwama, unisaidie hela kidogo. Mimi siwezi kukusaidia vitu vya kijinga kama hivyo. Tena siku nyingine ukirudia tena, hey, mwenda azimu kabisa. Yaani mimi wewe mbavu sana.
Sasa huu ni uswahili kwa sababu wewe umenipa pesa, umeniambia nifanye biashara. Hujaniambia fanya biashara hii. Sasa nafanya biashara, unaenda kuniambia biashara ya haramu. Nimekaa hapa ndani mnalalamika, oh hujishughulishi, ufanyi biashara. Nafanya biashara tena mnaanza kuongea biashara haramu. Anye kuku tu yani eh?
Wewe ndo Bugi, si ndio?
Ndio mimi Dr. Kijana.
Umeagizwa na Shakila. Sawa sawa. Shakila ni mteja wangu mzuri sana, lakini tatizo hili kubwa siwezi nikalitatua mimi kama mimi. Mimi nina kubwa zangu. Kwa hiyo ngoja niongee nao, alafu tujue jinsi gani ya kusaidia.
Sawa dokta, wewe ndio unajua mambo yako.
Sawa.
Luwania, luwania uganga kazi, luwania, luwania, luwania uganga kazi, luwania uganga kazi we, luwania uganga kazi. Ojo! Hey. Hey. Wewe bwana we, wewe mwanadamu, hey. Unataka nikusaidie? Unajua hili tatizo ni kubwa sana. Na ukifanya unjulutu, hey, nitakupeleka shikundu juu. Unanielewe? Sasa anasema hivi, ili jambo unalotaka kulitenda nilishamgengea dada yako yule, nikamgengea hivi, ukitaka kutenda jambo kama hili, huwezi kulitenda peke yako. Ina maana yule alitaka kufanyie kama ye. Nikasema hivi, inabidi mufanye kwa ushirikiano bwana, ndipo mutafanikiwa. Unanielewe? Oja! Sasa kama uko tayari, nitakupatia kitu. Nikikupatia kitu, yeye dada yako anajua cha kwenda kukitendea bwana. Unanielewe? Tambwe tambwe na tambwe atambwile kingonyo ngonyo kingonyo cha mwaka jana. Hey, utulie mwana wa kwetu we. Aya. Wewe bwana we. Unaiona? Hey, hey. Yeye dada yako ndiye anajua cha kutendea. Unanielewa? Usifanye chochote wewe, umpatie yeye, ndiye anajua cha kufanyia bwana. Ayo. Ayo. Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda we, unaweza ukaenda, unaweza. Ayo!
Batifa. Baba Tifa.
Hey.
Chakula chako hiki.
Sawa, wanawake wa siku hizi bwana. Sasa makelele yote yale aliyokuwa anapiga kelele. Baba Tifa, Baba Tifa, chakula chenye kaandaa, hata maji ya kunawa hajaweka. Mama Tifa.
Mama Tifa! Mama Tifa!
Tifa! Tifa! Sharifa! Tifa! Mume wangu. Kaka. Kaka nini? Wewe amekuwaje? Sijui mume wangu. Kaka. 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 Fanya nini jamani?
Kaka. Kaka. Kaka.
Kaka.
Nini jamani? Kaka. Hebu kaite gari, kaite gari. Kaka. Kaka. Bwana usilie, mletee maji. Mletee maji hebu. Kaka. Kazana wewe. Kaka. Kaka. Jamani msaada huko. Kaka. Kaka. Ah, kaka. Kaka, kaka, kaka.
Kaka. Kaka umekuwaje jamani? Kaka.
Naona tumekutana hapa kwa ajili ya kujadiliana swala la mwisho baada ya huu msiba wetu huu. Lakini sasa naona hapa tumepungua. Simuoni mke marehemu yuko wapi?
Mume wangu, mke wa marehemu yuko ndani huko, hajiwezi hata kidogo.
Kweli?
Hawezi kabisa kutoka hapa nje. Hawezi.
Haya basi tutampa taarifa kikao chetu hiki. Kwanza naomba niseme kitu kimoja tu ndugu zangu kwamba hii hali halisi ndio imeshatokea tayari. Tunapaswa tuikabili na kuikubali tu kwa sababu haya ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na nitamke tu kwamba leo ndio tunamaliza msiba wetu huu. Sasa nitupashe tukae, tujipange kuishi bila Salehe. Kwa sababu tulimpenda lakini Muumba wake amempenda zaidi. Kwa hiyo inabidi tukubali ndugu zangu. Ila kubwa mwanangu Bugi, unapashwa sasa ukae au chukua majukumu ya kuilea familia hii ya marehemu kaka yako ambaye ni mke na mtoto wake hapa hapa nyumbani. Muhakikishe mke wa marehemu anaingia eda kama zilivyo taratibu zetu, na haruhusiwi kutoka nje mpaka siku yake ya mwisho ya kutoka eda ndio anaweza kutoka nje. Sasa jitahidi tu uvae majukumu ya kuwalea hawa watu kama vile ni mke wako na mtoto wako kwa hali zote. Usije kukiuka chochote mwanangu.
Tumeelewana baba. Na huenda haya majukumu ambayo mlonitwisha mkayaona ni mazito kuliko umri wangu, lakini mimi niwaambie tu wazee wangu kwamba hili kwangu sio tatizo, kutokana na ukaribu ambao tulikuwa nao mimi na kaka yangu Salehe na penzi ambalo lilikuwepo katikati yetu. Mimi Tifa ni mwanangu kabisa. Na hata shemeji naye tulikuwa tunaishi vizuri tu. Na hapo mpaka sasa nategemea tuendelea kuishi hivyo hivyo, hakuna kitachobadilika. Kwa hiyo mi kwangu sio swala zito, ni masuala mepesi tu. Kwa hiyo niwatoe hofu, msiwe na wasiwasi jamani.
Haya, kwa sisi kesho alfajiri tunadamka hapo kurudi kule kijijini, baba. Na natakia ni heri mwisho mzuri tu na shemeji yako na mwanao. Haya. Jitahidi waliwazi wasiwe tena na mawazo na kama hivyo mtu amelia siku nzima yuko ndani huko.
Kwa hiyo shemeji, kama msiba umeshakwisha, tumeshazika, na hata hapa unaona hakuna mishemishe zozote za mambo ya msiba. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa nataka nikwambie kwamba kama msiba umeisha, basi na wewe hebu hii miguo usiivae, vae hii miguo meusi, kwa sababu sisi kama familia tumekaa sasa hivi tunataka tumsahau kaka yetu. Kaka yetu tulikuwa tunampenda sana, isitoshe amekufa angali bado mchanga mno. Ule sio umri wa kufa mtu ule. Basi tu siku hizi mambo sijui yanaendaje yani.
Lakini wewe kila tunapokuangalia unaturudisha nyuma shemeji, shemeji unaturudisha nyuma. Mtu anataka asahau. Anakuja anakuona wewe na miguu yako meusi, anakumbuka sisi tumefiwa, tunamkumbuka kaka yetu, roho inatuuma shemeji. Kwa hiyo hebu achana na hizi nguo, badilisha. Eh? Mbona una nguo zambarau, una nguo blue, vaa, lakini sio hii meusi meusi bwana.
Lakini shemeji, hivyo nafikiria mimi watu watanifikiriaje? Eh?
Wewe usifikirie watu wanachokufikiria wewe, wewe jifikirie wewe unajifikiriaje?
Hata majirani.
Kwani wewe ulikuwa umpende mumeo?
Yaani leo mimi nimefiwa na mume wangu siku 4 nitoke nje barabarani nivae nguo tu rangi nyingine. Kweli shemeji?
Wewe ulitaka afe siku ngapi hadi utoke nje?
Eh? Mimi kwa kweli bado.
Mimi nakwambiaje? Hizo nguo nyeusi tutazichoma moto. Kama familia tumeshaongea. Au tena ndo unataka ugomvi uanze hapa useme oh, mume wangu kafa, ndugu zake sijui wananiweka ovyo ovyo, si ndio hivyo unavyotaka? Basi sikiliza tunachosema hizi nguo sisi hatuzitaki.
Hapana shemeji.
Mbona turudisha nyuma? Yaani mtu alikaa akafikiria tu mwenyewe, yani akabunibuni tu, mtu akifiwa avae nguo nyeusi na watu kwa kukalili ndo mpaka leo. Wewe ukifiwa ukivaa nguo nyeusi inakusaidia nini? Maumivu ya moyo unakopo uyasikia ama vipi? Kuna umuhimu gani wa kuvaa nguo nyeusi? Na shemeji, isitoshe wewe una madela mazuri mazuri, anapendeza, anavutia. Una madela maua maua mazuri kabisa, mekundu, sijui ya manjano. Usivae bwana miguo hii, huu ni ushamba. Na isitoshe unakaa ndani tu sasa hivi yani. Wewe ukiwa unakaa ndani pale umezungukwa na kuta nne, ndio kweli unaenda kumsahau mtu hivyo? Kwa sababu asikwambie mtu, ukikaa peke yako unafikiria, ukifikiria unakumbuka, ukikumbuka unaumia.
Sawa nimekusikia shemeji, lakini nikiwa natembea basi naomba tu nivaa nguo hizi nyeusi.
Mimi nimemaliza. Unataka sawa, usipotaka sawa. Lakini ukiendelea mimi nazichoma moto. Nakwambia kabisa mimi nazichoma moto. Bora zibaki hata kabati lako liwe na nguo nguo nyingi. Maana sasa hivi nguo nyeusi unazo nyingi kuliko rangi nyingine. Nakwambia kweli nitazichoma moto.
Yaani si nikuanzie vipi kuingilia habari zangu. Anjela anaishi wapi? Magumu.
Si Rukia yule jamani.
Mungu wangu. Ndio yeye mwenyewe.
Jamani yule dada hata 40 bado ya mumewe.
Mwenyewe namshangaa sana. Sijui kwa nini kawa hivi. Eh?
Yaani ametoka kufiwa juzi tu yule mdada hana haya yule. Kwanza simpendi.
Yaani nimechoka na kuchoka na kuchoka.
Wewe unataka kujitu.
Jinsi nilivyomuona.
Alafu ukifiwa unavaa mavazi meusi. Yale mavazi gani haya?
Ndio na mimi nashangaa Dila. Dila ana msiba wapi na wapi?
Mimi nahisi amefurahi.
Eh? Hata mimi nakuunga mkono. Yule atakuwa kamuua mwenyewe mume wake. Sio siri. Na wala sio uongo. Mimi nakwambia.
Yeye hata kujificha sasa.
Yeah.
Safi mzima.
Safi.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua sasa hivi kwamba yani hali iliyofikia sasa hivi hali ni mbaya. Mimi na wewe haiwezekani tule ng'ombe mzima afu tushindwe kumalizia mkia.
Sikiliza Bi Shakila. Unajua mimi mtu mzima unaponiweka sehemu niweke alafu ongea vitu vinavyoeleweka. Sasa huyo ng'ombe ndio nani? Huo mkia ndio umefanyaje? Ng'ombe mimi na yeye tumekula lini bwana?
Hem, jaribu kunielewa. Hem, jaribu kichwa chako kuwa unachanganua mambo. Yaani mtu akikwambia kitu jaribu kuwa muelewa. Mimi huko nilikotoka nimekutana na watu wanatusema. Wanasema kwamba sisi tunamruhusu mke wa marehemu atoke hata 40 hajafika. Hivi kwa mfano mke wa marehemu hivi anavotoka nje akipata mwalimu akaweza kumfundisha na akakaa akajua kabisa kwamba sisi ndio tuliomuua mume wake. Hivi unafikiri itakuwaje?
Hebu ngoja kwanza. Hebu ongea taratibu bwana, mambo mengine. Sasa sio unakuja unapayuka, unaona upepo, usauti ikifika mbali, au unataka tubebe lawama sasa?
Sikia. Sio hivyo sasa tatizo tunaanza kufikiana. Mimi mbona naongea taratibu? Hem, naomba unisikilize. Hivi unajua sasa hivi kwamba sisi tukija kugundulika sisi tutakuwa matatizoni. Hem, jiulize, inawezekana vipi tule ng'ombe mzima tushindwe kumalizia mkia? Hiki ni kitu kidogo tu.
Kwa hiyo Shakila, kwa hiyo unataka na huyu naye tum vile vile, si ndio?
Yaani hiyo sasa ndio point kubwa uliyoingia. Hapo sasa ndio umeanza point. Hapa hamna jinsi, hamna cha kufanya hapa. Inabidi hayo maneno tumalize.
Sasa mama, utakaa na mawazo mpaka lini?
Wakati wenzao wameshaamua. Wameamua kukwambia hivyo, hao ndo maamuzi yao. Sasa wewe unachokaa roho juu kila siku ni nini mama?
Lakini mwanangu, siwezi kufanya kama wanavyotaka wao. Ila nitafanyaje kwa sababu ndo ashaamua.
Sasa mama, hapo tena kuna maamuzi yako. Sisi tena ndo tushakaa hivi, wakiwa tupo hivi, yani tukubali chochote ambacho tunaambiwa. Yani tukubali tu matokeo. Sasa kuliko hivyo kila siku unakaa roho juu, kila siku unajipa pressure, kila siku unaumwa wewe. Utakuja kujiua bure.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ila leo sijisikii vizuri.
Toka sanga.
Tangu mchana, yani mwili unaisha nguvu, kichwa kinaniuma, yani hata sijielewi.
Mtihani.
Basi kaniletee dawa.
Dawa zako zimeisha. Labda nifunge safari niende nikakutafutie.
Dawa zipo zilibaki nahisi.
Hamna. Dawa zako zimeisha. Tena nimemaliza jana. Mwenyewe umesahau.
Basi nenda kanunulie dukani mwanangu.
Maana saizi usiku.
Nenda mwanangu, utafanyaje? Alafu ukirudi njoo na kitenge sawa, maana nasikia baridi.
Niko kitenge.
Shemeji. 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 Shemeji.
Mama. Mama. Oh mama. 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 Mama.
Kusema kweli nimesikitika sana.
Labda niwaambie kitu kimoja tu kwamba sisi tunaondoka. Lakini hampashi kuwa na oga. Hampashi kuwa na Mungu. La muhimu mtangulizeni Mungu mbele ili aweze kuwalinda katika matukio haya. Hey jamani.
Sawa baba, sisi tumekuelewa na wala msijali kwa sababu mimi nipo na kama mnavyoona nyumba kubwa, lakini siku zote mwanaume ndio nguzo ya nyumba.
Hakuna budi, hakuna budi.
Kwa hiyo nyewe msijali.
Wewe dada, habari yako?
Nzuri.
Mbona uko hapa? Unafanya nini? Nakuuliza una matatizo gani? Mbona uko hapo? Unatoka wapi na unaenda wapi?
Kikweli ninapotoka ndo napajua, lakini ninapokwenda sipajui.
Mbona unanishangaza wewe? Ina maana hujui unapokwenda? Unajua kama hii sehemu ni sehemu ya hatari sana ulipokaa wewe. Umenishangaza sana nilipoona mtoto wa kike umekaa sehemu kama hii. Hii sehemu ni mbaya mno. Tena una bahati umekutana na mtu kama mimi. Ungekutana na waasi au na wanyama, ungejiongezea matatizo. Aya, inuka hapa tuondoke. Inuka. Tulia. Tulia, usikimbie na wala usiogope. Tulia. Usiogope na wala usishtuke. Tulipotoka huko nilikuuliza unakwenda wapi, ukasema hujui. Sasa usishtuke kwa kukosa mwenyeji wako. Hata mimi pia ni mwenyeji wako. Niambie unaitwa nani?
Jina langu naitwa Tifa.
Karibu maji. Kunywa. Uji wako wewe ni vizuri sana kwangu mimi.
Kwa sababu nitakuwa tayari nimepata mwenza wa kuweza kubadilishana naye mawazo katika hii nyumba yangu. Kwa hiyo usiogope wala usishtuke. Umenielewa? Uache niende nikakutafutia chakula. Tafadhali usije ukaondoka. Ukiondoka utakuja kujitafutia matatizo mengine. Umenielewa? Tafadhali usiondoke. Na kwenda kutafutia chakula. Sawa? Tulia hapo hapo. Tumeelewana?
Kiukweli niliumia sana kwa sababu zile nguzo ambazo nilizokuwa nikizitegemea na zishaanguka. Sina tena wa kumtegemea. Naumia sana. Nimebaki peke yangu. Nguzo zangu zote zishaanguka. Ndio maana nikaamua kutoroka pale nyumbani.
Pole kwa matatizo yaliyokukuta. Matatizo ni sehemu moja ya maisha, na hakuna kinachodumu katika dunia hii. Hata hayo matatizo yako naamini hayotodumu, ni ya kupita. Pole, na kinachotakiwa sasa hivi ni kusahau, kwani yalishakuwa, hakuna jinsi, ndio yamepita hayo. Kipindi hiki kwako ni kipindi cha huzuni, lakini naamini baada ya huzuni ni furaha. Kama unavyoona uwaridi, uwaridi ni zuri, lakini lina miba ndani yake, tena mikali inachoma. Ndivyo dunia ilivyo. Usiamini kama hayo matatizo yako yataendelea kuwa milele. Matatizo yako ni ya kupita, kama furaha inakuja na kupita, na hata matatizo pia. Amini ndiyo yameshapita. Mimi naamini utasahau tu hayo matatizo. Huwezi kujua kwa nini Mungu kaweza kukutanisha na mimi. Pengine ni njia mojawapo ya kuweza kusahau matatizo yako yaliyokutokea.
Tifa, niambie.
Kweli sasa hivi umeanza kuzoea.
Nishaanza kuzoea.
Vizuri. Nafurahi sana nikikuona sasa hivi unazoea. Inapendeza. Okay? Mimi natoka.
Naelekea safari leo ya mbali mpaka unabeba baskeli.
Ni kweli. Naelekea mbali kidogo. Na nitachelewa kurudi. Kwa hiyo nimekuachia pesa matumizi. Utafanya mambo yote hapa nyumbani.
Sawa.
Ubaki salama.
Haya, nawe nenda salama.
Asante.
Halo. Wewe si Tifa?
Ndio mimi, wewe ni nani?
Huku umefuata nini huku?
Nakaa huku siku hizi.
Kule kwenu umehama? Huku tunaishi watu kama sisi. Sasa sijui wewe umefuata nini? Yaani kwa nini umekuja huku kwa watu wa design yetu?
Matatizo tu.
Unajua kila binadamu kaumbwa na matatizo. Ukimwona binadamu hana matatizo, ujue yeye tayari ni tatizo. Sasa sijui matatizo gani yalokuleta huku.
Baada ya kufariki wazazi wangu wote wawili, pale nyumbani nikawa sina maelewano na babangu mdogo. Na ndio kitu ambacho kimenifanya nije huku.
Ndio. Pole sana.
Nishapoa. Sababu yote ni mipango tu ya Mungu.
Unajua si kila kifo anakisababisha Mwenyezi Mungu. Maana kuna vifo vingine wasababishaji ni watu. Mimi najua ukweli wote wa vifo vya wazazi wako. Kama utanipa muda, basi nitakusimulia kila kitu juu ya vifo vya wazazi wako. Ukinipa huo muda nitakwambia ukweli kila kitu.
Naomba uniambie.
Yaani hizo ndo habari nilizokutana nazo huko nilipotoka. Kiukweli sikuamini.
Pole sana. Nimeamini kweli kikulacho kinguoni mwako. Sasa ulikuwa una ushauri gani katika hili?
Mimi nachotaka ni kulipiza kisasi tu. Na hata sasa hivi natamani nichukue hata panga nikawakatekate niwale na nyama zao.
No. Sawa. Lakini kulipiza kisasi kunahitaji kujipanga, sio kukurupuka. Tulia. Nitakusaidia. Pole sana.
Tifa. Tifa.
Nimejitahidi sana kusikiliza ushauri wako, lakini nimeshindwa. Na leo nimeamua kwenda nyumbani kulipiza kisasi.
Tifa. Tifa.
Tifa! Unataka kufanya nini? Mambo hayaendi hivyo. Usiwe na pupa. Mambo yanakwenda taratibu. Umenielewa? Tulia. Tuondoke. Sawa? Ulichokifanya wewe kilikuwa ni cha hatari sana. Ni bora nilivyokuwahi. Usije ukarudia tena kukurupuka. Nilishakwambia usikurupuke. Shika hii. Nini hiyo?
Sindano.
Ya. Hii ni sumu. Ni sumu kali sana. Inaweza kudondosha hata tembo. Uwe makini, ni hatari. Tena hatari sana. Utaweka katika bomba sindano. Hizo ni gloves. Utavaa kuficha alama zako za vidole. Unanielewa? Uwe makini sana. Ukifika utamchoma mara moja, kufilia mbali. Nitakuwa na wewe bega kwa bega katika zoezi hili kuhakikisha tunamaliza mmoja baada ya mmoja, babu, bibi na wengine wote tunahakikisha lazima wakufilie mbali. Unanielewa? Usihofu.